Yale yaliyo mema. Sheikh Ashbal.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi harrama al-fawahisha wal munkarat. Wassalatu wassalamu ala al-muayyadi bil ayati wal mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi dhawil maqamat, amma ba'd. Yaqul Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim: وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Dhariyati aya 37 asema watarakna fiha, yani baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuangamiza miji ya qaumu Lut, akawacha aya. Aya ay alamatan dalatan ala ma asabahu min al'adhab, aliwacha alama inayodhihirisha yale yaliyowafika katika adhabu. Alama alahjar, yale majiwe waliomiminiwa nayo. Alama albahri almayit, watarakna fiha ayatan. Pia ayatan ni ibratan. Mwenyezi Mungu alibakisha mazingatiwa yale yanayoshuhudiwa katika athari ni mazingatiwa. Lilladhina yakhafuna al'adhab al'alim, kwa wale ambao waogopa adhabu yenye uchungu isije ikawafikia wao kwa sababu ya makosa kama yao. Miongoni mwa mazingatio katika kisa hichi cha qaumi Lut na namna walivyoangamizwa, akiwemo mkewe, hapa pana mazingatiwa. Surati Tahrim aya ya 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Mwenyezi Mungu atupigia mfano na dharbu al-mathal fi amthali hadhihi al-mawqi' ibra an iradi halatin gharibatin liyu'rafa biha halatun ukhra mushakila fil gharaba. Mungu atupigia mfano la tukio ambalo kihakika ni geni, ili watu wawaidhike nalo kwa mfano kama huo utakaotokea mustakbal. Kuangamizwa kwa wake wa mitume miwili, Mwenyezi Mungu awapigia mfano makafiri. Ikiwa wake wa mitume hawakusazwa, je, asiyekuwa wao? Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, mke wa Nabii Nuh na mke wa Nabii Lut, hawa ni wake wamepigiwa mfano, lakini ni shamilun lijami'il aqarib, yaingia family members wote wa mitume, ni mke, ni mwana na wengineo. Mke wa Nuh katika Qur'ani hakutajwa ila mahali hapa, Katika hii aya ya 10 sura Tahrim. Ama mke wa Lut tumemweleza katika Jumamosi iliyopita, ajuzan min alghabirin illa mraata, maeneo tofauti tofauti. Hawa wake wawili, mke wa Nuh na mke wa Lut, kanata tahta abdaini. At-tahtiyatu huna majazun fi maana siyanati wal ismati. Hawa wanawake wawili walioko chini ya ulinzi na usimamizi. Abdaini, Mwenyezi Mungu asema waja wangu wawili. Katika Qur'ani akitumia abd kama daraja ya kudhihirisha yule aliyotajwa. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie katika maeneo matukufu aitwa kwa abd. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, subhana alladhi asra biabdihi. Abdaini nao ni Nabii Nuh na Nabii Lut. Kisha salihaini, wasfu nubuwa yatosha kwa daraja, lakini hii salihaini dhihirisho la kwa as-salah pia ni cheo. Yule mwema anasibishwa na mtume. Hili mosi. Pili, ummati Muhammad, mtume wetu ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake. Kwa hivyo ule nubuwa umekatika baada ya mtume sallam, kilichobakia ni ule wema. Hapa pana funzo kwa wanawake wa umma walioolewa na waja wema, wasende wakawaudhi waume zao. Tamwona mume mwema ana mke yuamtua roho, atakuwa mfano wake kama mfano wa mke wa nani? Nabii Nuh na Nabii Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Hii ni bayan. Mwenyezi Mungu aeleza hali za hawa wanawake, status yao, marital status. Wameolewa na waume mitume. Kwa hivyo hii hali yao, addaiyati laha ila alkhairi wassalah. Wewe unaolewa na mtume, una every fursa na opportunity ya kuwa mwema. Mume unaye nyumbani ni mtume, kinyume na mfano kwa waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya 11, wa dharaba Allahu mathalan lilladhina amanu mra'ata fir'aun. Hawa wako chini ya waja wema. Asiya bintu Muzahim yuko chini ya adu min adaillah, alodai ana rabbukumul a'la. Asiya ni queen of Egypt, aishi katika palace, maisha ya kifahari, ana vijakazi, lakini alimwamini Mwenyezi Mungu against all odds. Kisha omba Mwenyezi Mungu, idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Hakudanganyika na palace ya Firauni, aomba nyumba ya peponi. Wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin, niokoe mimi. Ni mume yule, lakini kwa kuwa ni kafiri, adai uungu, dhalim. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, walikuwako na fursa ya kupata saada fi dunya wal akhirah. Fakhanatahuma. Hii bayan ya hali yao ya pili. Hali ya kwanza ni wake wa mitume. Hali ya pili Ya wao vile walivyo, hii neema walipokea namna gani? Fakhanatahuma, kwa khiana tena al-uzma, ule usuhuba wao kwa mitume ya Mwenyezi Mungu waliwaendea kinyume. Khiana ni dhidul amana wa dhidul wafa. Umeaminiwa ukafanya khiana. Alwafa, umetoa ahadi hukutekeleza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakusanya mawili haya katika Sura Al-Anfal aya 27, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi mlioamini msimkhini Mwenyezi Mungu na mtume. Kumkhini vipi? Imani na taa lillahi wa rasuli ahadun baina almu'minina wa baina Allahi wa rasuli. Kila alopiga shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wewe umetukua ahadi kwa kila amri nitaitekeleza na kila katazo nitaepukana nalo. Ukenda kinyume, khiana. Watakhunu amanatikum, ay watakhunu nasa fi amanatikum. Hii khiana ya pili ni baina ya watu, ankupa amana ukamzika. Wa antum ta'lamun. Fakhanatahuma, hawa wake wawili Nabii Nuh wa Nabii Lut. Fakhanatahuma, hapa khiana inaingia bilkufri wan nifaq. Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema ma baghat imra'atu nabiyyin qattu, hakuna mke wa nabii yoyote aliyojiuza nafsi yake. Kwa khiana hii si khiana ile ya mume na mke, amemwendea mumewe kinyume akastarehe na mwanamume mwingine, si khiana hiyo. Wa innama kanat khianatahuma annahuma kanata ala ghairi dinihima, kanata ala ghairi dinihima. Khiana yao ni kwa walikuwako kinyume na dini na ulinganizi wa mitume haya, ndo khiana katika kufru na nifaq. Fakanat imraatu Nuhin taqulu linnas innahu majnun, mke wa Nuh awaambia watu wa wazimu, namjua mimi, si mimi mke wangu, huu mwandazimu huyu mume wangu. Wa idha amana bihi ahadun akhbarat bihi aljababira, akijua mtu yote ameamini kuamini ulinganizi wa Nuh, huambia alimijabari, huyu ameamini, aadhibiwe, afitiniwe katika imani yake. Wa amma imraatu Lutin, ama mke wa Lut, tulieleza siku za nyuma namna alivyomkhini mumewe. Wakija wageni usiku huwasha moto, wakija mtana hufukiza moshi, watu wajue, kaumu yake ijue kuwa wamekuja wageni kwa mumewe. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Hii ni bayan lima adda ilayhi khiyanatahuma, ile khiana yao iliwafikisha wapi? Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, waume zao hawakuweza kuwasaidia kwa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qurtubi rahimahullah akifasiri aya hii asema, ay lam yadfa Nuhun wa Lutun ma'a karamatihima ala Allahi an zawjatihima. Nabii Nuh na Nabii Lut pamoja na kuwa cheo chao na utukufu wao mbele za Mwenyezi Mungu, hawakuweza kuwasaidia na kuwakinga wake zao. Lamma asata shay'an min adhabillah, walipoasi hawakuweza kuwasaidia na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa chochote. Waqila dkhula an-nara ma'a ad-dakhilin, wakaambiwa imma inda mautihima au yawm al-qiyama, wakati wa kufa Au wakati wa kiyama wakaambiwa ngieni maasairi dakhilina minal kafara, ngieni katika moto wa Jahannam pamoja na wale wanaoingia miongoni mwa makafiri, pamoja na kuwa hawa ni wake wa nani? Wa mitume. Hawakupewa VIP treatment, wakaingia pamoja na wale wasiokuwa na sila, any relationship na mitume, walitiwa motoni na hawa pia wakatiwa motoni. Kwa hii aya, qataa Allahu tamaa kulli man yarkabu al-ma'siya an yanfa'ahu salahu ghairihi. Mwenyezi Mungu akata tamaa kila mwenye kufanya maasi hatosaidiwa na wema wa mwingine, ule wema wake wake yeye na maasi yako yako wewe na adhabu yako iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume rehma na amani simfikie katika hadithi iliyopokewa na Muslim inaosimuliwa na Abu Hurairah radhiallahu anhu asema, ya Fatima anqidhi nafsaki minan nar fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a. Ya Fatima, ewe Bi Fatima, iokoe nafsi yako na moto wa Jahannam, hakika mimi similiki usaidizi wowote wa kuokoa wewe na adhabu ya Jahannam. Mtume amwambia Bi Fatima, ambao yeye asema bid'atun minni, ni sehemu yangu, binti yake. Na Mtume akimpenda Bi Fatima, na Fatima ni bintu abuha, her father's daughter, hata kitembea kama Mtume swalla sallam. Lakini amwambia wewe fanya amal, usione babako ni mtume, nitakusaidia nikukinge na adhabu kesho siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeharamisha na umelani uliwati na usago, uwe kwa jina lake jipya LGBTQ au jina lolote lile, kwa dalili zilizopokewa. Ya kwanza na Ahmad, inaosimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mtume rehma na amani zimfikie asema, mal'unun man amila bi'amali qaumi Lut. Mal'unun, al-la'nu huwa at-ta'arrudhu lit-tardi min rahmatillah, kulaaniwa ni kufukuzwa kutoka kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amelaaniwa mwenye kufanya kitendo cha kaumu Luti. Na hii lana ni tahdhirun nabawiyun wa tahdidun liman istahalla liwata, ni warning ya Mtume sallam na makemeo na vitisho kwa yule ambaye atakaye halalisha kitendo cha uliwati akakifanya. Ama usago, hadithi iliyopokewa na Abu Ya'la inaosimuliwa na Wathila bin al-Asqa, Mtume rehma na amani zimfikie asema, sihaqun nisai bainahunna zinan, usagaji wa wanawake kati yao ni uzinifu. Pia Uislamu umeharamisha mwanamume kujifananisha na mwanamke na mwanamke kujifananisha na mwanamume. Hadithi iliyopokewa na Al-Bukhari inaosimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min arrijali bin-nisa'i walmutashabbihati minan nisa'i birrijal. Mtume amewalani wanawake wenye kujifananisha na wanaume na wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Jike dume, Mwanamke lakini ajifanya dume, lugha ya kimtaani tomboy. Akivaa akata boy cut, avaa shati suruali, yajifanya ndume, jisagaji. Na mwanamume mwenye kujisabihisha na wanawake, dume jike, akitembea jivunja vunja, ajivaa manguo ya kiajabu ajabu, na mpaka watu waangalie siku hizi hizi staili zingine za miji qaumuluti. Mtu amvaa mharisho, kiuno cha suruali kiko nusu ya makalio. Sasa muonesha nani wewe bidhaa yako? Mwanamume. Wao wakifanya huko, wafanya kwa mambo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamume ala khilqatin wa tiba'in tatamayazu an jibillati wa khilqati nisa. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamume na umbile, structure ya mwanamume, muscles za mwanamume, hisia za mwanamume, attitude ya mwanamume tofauti na mwanamke. Mwanamke mwili wake hafifu, nyororo, sauti yake halikadhalika, sauti ya mwanamume tofauti. Ukijaribu kutoka katika umbile hilo, mwendo wa mwanamke tofauti na mwendo wa mwanamume tofauti, ukawa wewe unjivunda vunda viungo, watembea utafikiri center bolting katika, si mwanamume, utaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haifai kwa mwanamume kujishabihisha na mwanamke katika mavazi na katika zina. Mwanamume amvaa kipuli, na hivi vipuli vina sign wenyewe akivaa, ukivaa cha right na left yaleta signal nyingine. Ukivaa kule kwao wajua huyu mvipi, huyu chochote huyu. Wewe hapa wavaa, umvaa mkufu. Mkufu ni pambo la mwanamke, wavaa wewe mwanamume. Hivyo hivyo katika vitendo viko vile, hasa wanawake. Leo wa magharibi namna walivyopotea, wamfika stage wabadilisha sex ya mtu. Mwanamume abadilishwa, afanywe upasuaji awa mwanamke, watakuvaa mavazi, kujivunja vunja, adungwa masindano ya homoni, amea kifua, afanya hivi afanya vile. Wamfika stage mwanamume ajibadilisha awe mwanamke, na mwanamke ajibadilisha awe nani? Awe mwanamume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan aya 43 asema, araaita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila. Je, umemwona yule anayefanya matamanio yake ndiyo Mungu wake? Akitamani ni kama amri ya Mungu, lile litamanialo ndio lifanyalo. Ibn Kathir rahimahullah asema, ai mahma istahsana min shay'in wa ra'ahu hasanan fi hawa nafsihi kana dinahu wa madhhabahu, lile ambalo matamanio nafsi yake akiliona ni zuri na sawa, ndiyo ya dini yake na mwenendo wake. Ilhali sisi hasan ma hasanahu shar', zuri ni lile ambalo sheria imesema ni zuri, na kabih ma qabahahu shar', ovu na tendo baya ni lile ambalo sheria imesema ni baya. Na sheria yetu imesema uliwati ni ulanisi, usagaji ni ulanisi, halibadiliki. Hata kukafanywa referendum Kenya, majority ya raia wakapiga kura wakaunga mkono, kwa Mwenyezi Mungu yabaki ni haramu na ni laana. Afaman zuyina lahu Suu amalihi faraahu hasana. Surati Fatir aya 8. Mwenyezi Mungu asema, je, yule aliyepambiwa amali yake, in reality si zuri kihakika, shetani amempambia amali ile akaona ni zuri, lakini kwa hakika ni ovu na ni baya. Ibn Kathir rahimahullah akifasiri aya hii asema, kal kufari wal fujar ya'maluna amalan sayyi'atan wa hum fi dhalika ya'taqiduna annahum yuhsinuna sun'a. Makafiri na watu waovu hufanya amal mbaya, kitendo kiovu, lakini wao waitakidi kwa katika maovu haya wamefanya zuri. Uislamu umedhibiti matamanio yetu na ukayaongoza ndani ya mipaka kisheria. Mtume rehma na amani zimfikie katika hadithi iliyopokewa ama fi sharhi sunna na An-Nawawi katika hadithi zake za 40 asema hadha hadithun sahih, inaosimuliwa na Abdullah bin Amrin. Mtume rehma na amani zimfikie asema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bih. La yu'minu ahadukum. Walosherehesha hadithi hii wameisherehesha pande mbili au kwa njia mbili. Kwanza, haijakamilika imani ya mmoja wenu. Wa pili wasema la, hajaamini mmoja wenu ikiwa lile lomwathiri lagusa msingi wa imani. Imani ya muongoza huku na hawa yake yampeleka huku, huyo atakuwa hajaamini. Hawa yake imegongana na imani. Hata yakuna hawahu. Hawa ni mailu nafsi, nafsi kulemea, kupenda, na imeitwa hawa liannahu yahwi sahibahu fi dunya ila dahiya wa fil akhirati ila alhawiya. Imeitwa hawa yule anayeabudu hawa ya nafsi yake hapa duniani itamsoza, imtie katika balaa, na kesho akhera itamtumbukiza katika shimo la moto wa Jahannam. Ikiwa wewe wafuata hawa ya nafsi, mlevi, huoni, husikii, hajaamini mmoja wenu mpaka matamanio yake yawe sambamba, tabaan lima jiitu bihi, kwa yale alokuja nayo, tena akiwa na furaha nayo, si kwa ikrah, amelazimishwa, basi mimi nafunga mbasi tu bana, ingekuwa si faradhi singefunga, mimi natoa zaka mbasi tu, yaja kuswali mbasi tu. Ni imani, apenda, ana dhauq, ana test ya imani. Ndugu zangu Waislamu, likiwa hili ndio darasa letu la mwisho, napenda nimalizie juu ya wajibu wetu wa kidini kuhusu kampeni hii ya LGBTQ, ambao ni kampeni kama marathon, haianzi leo, na wenyewe wenda mdogo mdogo, lakini wapiga hatua. Hatua ya mwisho ni Supreme Court ruling. Wakasikia kuna fujo jingi, umetuliza boli. Tukisahau msafara waanza tena pole pole. Huku sisi tupiga kelele publicly, wao chini kwa chini mambo yao yenda, wana vyama, wana ufadhili, wana mbinu za kulipia fizi, za kusaidia zile na zile na zile. Wako committed. Hizbu Shaitani kwa jambo hili wako committed, wapampu pesa, watia juhudi, wana sponsor za daula udhma. Mkabala wake si tuna wajibu kupambana na kampeni hii chafu.
Hadithi iliyopokewa na Tirmidhi inaosimuliwa na Hudhaifa bin al-Yaman, Mtume rehma na amani zimfikie aapa, walladhi nafsi biyadihi, ay muqsiman billahi azza wa jal, wa dhalika lianna Allaha huwa alladhi yamliku al-anfus, Mungu ndo mwenye kumiliki nafsi. Kwa hivyo aapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake, naye ni Mwenyezi Mungu. La ta'murunna bil ma'ruf, hilam ya qasam, wallahi mutaamrisha mema. Na al-ma'ruf huwa kullu ma hasuna min al-af'ali wal aqwal, kila tendo zuri na neno au maneno mazuri, hii yaingia katika ma'ruf. Wa adda ila ta'ati llahi wa i'anati nnas, ikakupelekea kumtii Mwenyezi Mungu na kusaidia watu. Kwa ufupi, fahuwa ismun shamilun lijamii abwabil khair, ni jina jumla kwa milango yote ya khairi: sadaka, birrul walidaini, siyami. Hii yote ni milango miongoni mwa milango ya khairi, nao ni maarufu. La ta'murunna bil ma'ruf, wallahi mutamrisha mema. Wala tanhauna 'anil munkar, na wallahi mutakataza maovu. Na munkar huwa kullu ma qabuha min al-af'ali wal aqwal, kila kitendo kiovu na maneno maovu. Wa adda ila ma'siyati llah, na ya kupelekea kumasi Mwenyezi Mungu, hii ni munkar. Na pia ni ismun shamilun li jamii abwabi shar, milango yote ya shari, munkar, ulevi, uzinifu, uraibu, taja we katika ile maasi, hizi zote ni munkar. Na leo LGBTQ pia ni munkar, imekusanya usagaji, uliwati, bisexual, zote hizi under one umbrella LGBTQ. Pia ni wajibu wetu kukanya, si hiari, si sunna, ni wajibu wa kidini. Au la yushikanna Allahu an yabatha alaykum iqaban minhu, ay idha tawaqaftum anil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, mukikoma kuamrishana mema, mukawata kukatazana maovu, basi achelea Mwenyezi Mungu kuwashukishia nyinyi adhabu iliyo kali. Thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Hii ni mubalaghatun fil uqubati lakum, namna adhabu itakavyokuwa kali. Tutamwomba Mwenyezi Mungu an yarfa anna aladhab, ewe Mola tuondolee adhabu, lakini Mwenyezi Mungu hatoitikia dua yetu. Hapa pana uzundushi muhimu. Kuna annahyu anil munkar, kukanya munkar, na kuna taghyirul munkar, kuzuia. Kukanusha ukasema umekanusha, usitokee ukaondolewa kabisa. Mtume rehma na amani zimfikie, katika hadithi iliyopokewa na Muslim inaosimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, asema man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Man raa minkum munkara, yoyote kati yenu nyinyi, si wadhifa wa imamu, si wadhifa wa shekhe, si wadhifa wa ustadhi peke yake. Man raa minkum, atakayeona kati yenu nyinyi, uwe shuleni umemwona mwalimu afundisha watoto LGBTQ, jukumu lako.
Mtaani unamwona mtu avunja vijana viungo, jukumu lako. Falyughayyiruhu biyadihi, hapa kutumia mkono. Baadaye Mtume asema fa in lam yastati, ina maana hii manutun bilistitaa, yategemea wewe wamiliki nguvu. Mzazi ndiyo kwa mwanawe, mtawala anazo nguvu za kiserikali, kuna machinery. Kungekuwa kuna daula ya Kiislamu katika nidhamu al-uqubat, kuna hudud, kuna qisas, kuna ta'zir. Hudud ni had, ni adhabu muqaddar min Allah ameweka kwa maasia fulani. Kuna sarika, kuna zina, kuna liwat. Hizi zaingia katika hudud, na Mwenyezi Mungu ametaja matendo fulani na adhabu yake. Kwa hiyo huwezi wewe leo kufanya reform, sema mimi naona mboko 100 nyingi, hebu tufanye marekebisho ya katiba 50, itabakia mpaka siku ya kiyama. Kisha kuna qisas, walakum fil qisasi hayatun. Ukiua fanya nini? Wauliwa. Bimaana anayeua akijua mtauliwa atakoma kuua. Ile crime rate na death rate ya watu kuuana itapungua. Hadi ya uliwati ni kama ilivyopokea Tirmidhi na Ibn Majah an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mtume rehma na amani zimfikie asema, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bih, mtakaowakuta wafanya kitendo cha qaumu Lut, muweni mwenye kufanya na mwenye kufanywa, ila yule alilazimishwa. Amba kwa mtoto jamaa amemlawiti mtoto hana kosa, lakini wanaofanya wenyewe mpaka wakaoana same sex marriage, hadi yao ni kuuliwa. Wakakhtalifiana namna ya kumua, kuna kuchoma kwa moto, kuna kutukuliwa kwenye nyumba kubwa kabisa skyscraper na tihatu sahab, atupe paka chini, lakini hadi ni kuuliwa. Maana wakibakishwa ule ufisadi wa enea. Kenya leo katika penal code uliwati ni illegal kupitia section 162, 163 na 165. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa hii miaka 10 mlimuona shoga gani anshikwa akahukumiwa koti zetu? Yupo? Ni kama imekuwa frozen, imekuwa kuna taalik kwa hukumu hii. Hii kwa sasa msifanyie kazi, kana kwamba hawa kwa mlango wa nyuma endeleeni. Ingekuwa yatekelezwa, basi yule alofaili kesi Supreme Court kuhalalishwa vyama vya LGBTQ wa kwanza kushikwa yeye ndiye mwanachama anaipractice maovu haya. Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi, ikiwa hawezi kwa ulimi wake, kanya, eleza hukumu za Mwenyezi Mungu, tahdidi za sheria, toa nasiha kwa ulimi, tusinyamaze na sauti zetu ziwe juu. Tukinyamaza, tukiwatia wao waandamane, watatoa sura kana kwamba wao ndo they are the majority, ilhali wao si majority. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, huwezi kwa ulimi, basi kwa moyo wako chukia kwa wewe huko radhi na LGBTQ. Wadhalika adhafu liman, kukanya huku kupitia kuchukia kwa moyo ni imani ya daraja ya chini, au wengine wamefasiri matunda ya imani yaliyo duni. Imani yako ina matunda, umekanya kwa mdomo, untukia kwa ulimi, basi imani yako matunda yake ni duni. Ndugu zangu Waislamu, Tuna hatari ya kihakika imetukabili kwetu sisi, kwa watoto wetu, kwa jamii kwa jumla. Kwa hiyo tujitokeze kwa every opportunity, wala tusiwe tumenyamaza baada ya tu protest zilizoko, bali tuwe chonjo. Ikichopokoza tuko ala mirsad, twakanya, twakemea, tutumia kila aina ya mbinu. Alhamdulillah, siku hizi kuna social media, itumike effectively. Shuleni twendeni, kwenye mitingi tukitishwa za wazazi. Yasikitisha, mimi nikienda wanawake wengi kuliko wanaume, na kina mama ni dhaifu, hupitishwa maazimio, maskini dhaifu. Tu challenge, muulize director kama ni private school ama board, chairman wa board, je, msimamo wenu nyinyi kama kamati ni upi juu ya LGBTQ? Je, mwatupa dhamana na guarantee hakutakuwa na any reading material ya kuwashawishi watoto wetu waingie katika upande huu? Tuwe very vocal. Ikiwa private ni kabisa private, watoa pesa wewe bwana, nyinyi ni wawekezaji, mkiamua mutoke kwenye skuli ile, skuli itafilisika, ile itafungwa. Kwa hivyo tutumie kila resource kuhakikisha kuwa LGBTQ haiwaathiri watoto wetu na jamii kwa jumla. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa ni darasa langu la mwisho, mimi ni binadamu na binadamu ni dhaifu. Ikiwa nimeteleza kwa njia moja au njia nyingine, basi ni kwa udhaifu wangu na naomba msamaha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.